Pamoja na diwani watanipa hesabu, tutaitengeneza tumalizie na yenyewe haya maboma. Lakini ukanda ule kule wa Mseko, Kizonzo na Malendi tuliongea swala la zahanati. Nimeshaongea na mwenyekiti wa halmashauri na bahati nzuri na mkurugenzi yupo. Watanipatia akaunti. Watanipatia akaunti kabla ya mwezi wa 6 watapata milioni 250 ile zahanati yote ikamilike.
Nani kama Mwigulu? Hakuna. Nani kama Mwigulu? Hakuna. Mitano tena.
Tutaweka ile ikamilike yote nzima nzima. Yote nzima nzima, ule ukanda ule, ule ukanda ule nikakata na kenyewe nikakata na kenyewe.
Asante.
Hayo kliniki ye kule ya mama songa tini yenu kunjia ni lina.
Kabisa.
Hata ijengwa ijengwa le akakalelo akagosha sika wigile Mwigulu na hata na bishuku kete Mwigulu du na lina likola le si bahati wewe kila mtu tupela. Tutaitandika ndani ya kabla ya mwezi wa 6. Yani mwezi wa 4 huu unaoanza huu zitakuja 250 zikamilishe pale, na tutakuwa tumeshapata hesabu ya maboma, tutakuwa tumeshapata hesabu ya mbao hapa, zitakuja. Tatasiwazane. Sio, tatasiwazane. Pune, pune, pune mwelolele, iye, inye pune, pune mwelolele. Oyo wani kina moto, oyo wani kina moto, odiwani kina moto, oshamusua kina moto, oyo mwenda kina moto, omwenyekiti kina moto, onamusoa kina moto. Onamusoa kina moto, iye pune pune, inye pune, kumugongo. Hey, waona wanikani sasa? Mama auga yui kukukumisi. Dai nelele na uganise ntende mama we. Kwa hiyo hii tutafanya hivyo. Lakini niseme na hoja alizozisema mwenyekiti. Soko la alizeti. Soko la alizeti ninawaomba mridhie. Ilitokea tatizo, kuna masuala ya kidunia haya yalivyokuja. Ikatokea tatizo la mabei ya bidhaa kupanda sana. Bei za bidhaa zilipanda sana kwa sababu kwa sehemu kubwa ya alizeti, mafuta ya alizeti tulikuwa tunaagiza toka nje. Kwa hiyo mabei yakapanda sana. Tukachukua sera ya kikodi ambayo ilitengeneza unafuu mafuta yanayotoka nje. Mafuta yanayotoka nje ya nafuu yakashusha bei mpaka za mafuta ya alizeti inayozalishwa. Kwa sababu asilimia kama 20 ya mafuta ya nchi hii ilikuwa ya ndani, 20 mpaka 25. 75 mpaka 80 ilikuwa inatoka nje. Kwa hiyo tulipoyashusha ya nje yalishusha na ya hapa. Lakini tumekubaliana na waziri wa kilimo, tumeshakubaliana na waziri wa viwanda, hii sheria ya fedha inayokuja tutaenda kuyatoza kodi yale yanayotoka nje, na tukishayatoza yatapanda, tuna ya ndani yatapanda. Kwa hiyo mtapata soko la alizeti litapatikana. Litapatikana. Ya RUWASA nimeipokea. Tutakaa na mkuu wa wilaya, tutapata utaratibu wa kamati zinavyofanya, tutaongea na RUWASA ngazi ya mkoa ili tuweze kulitafutia ufumbuzi. Mwenyekiti, tunakushukuru sana kwa kujali wananchi wako. Tunakushukuru sana kwa kujali wananchi wako. Tutalizingatia hilo. Nyumba ya walimu pamoja na maboma mengine tutaunganisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, tutapata namba hizo, tutapata hesabu hizo, tutaenda moja kwa moja kwa utekelezaji wake. La barabara nimeshaongelea, maji ya Ziwa Victoria nimeshaliongelea, cha ili utaratibu wake uweze kufanyika. Sasa baada ya kufika hatua hii, niwaombe mridhie wenzangu hao ambao tunafanya nao kazi na wenyewe wasalimie. Mama Miana, nzu, mama ane, nzu. Mwenyekiti wa halmashauri, Diwani azo auga na jandu yatindikile du yo. Uyu ngikula mamwane uyu. Simategela. Pinale kuyungwa kampeni za kwandia kabisa nalekile nika. Pinalekile ka Obama iti. Ale zile anauganga kanginane anga kana Mustafa itene ato nakulu naga ade anga mugila masalo mama mianoza ka ukoli paso tai. Mwaona? Aya, kondu gani.